Karibu Tuzo Online.
Klabu ya Simba imeanza vyema michuano ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya kwanza kabisa baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Simba ilianza kupata bao la kwanza dakika ya pili ya mchezo kupitia kwa kiungo wake Mganda Thadeo Lwanga ambaye alipiga shuti kali baada ya mpira wa kona uliopigwa na Rally Bwalya kuzama kwenye eneo la 18 la Galaxy. Lakini bao la pili likifungwa na John Bocco, nahodha wa timu hiyo. Sasa haya hapa ni mambo 10 ya mchambuzi Ali Kamwe ambayo ameweza kuyaona kwenye mechi ya Jwaneng Galaxy dhidi ya Simba. Jambo la kwanza ambalo yeye ameliona ni kwamba great win mnyama, 2 away goals, clean sheet safi, well done mnyama. Vile ndivyo timu kubwa Afrika hufanya katika hatua za awali za ligi ya mabingwa. Jambo la pili ni kwamba unawakumbuka Al Ahly katika hatua za awali hucheza kimkakati, sio burudani. Tumia nafasi haraka iwezekanavyo, kisha shusha kasi ya mchezo, tunza nguvu zako, safari bado ndefu. Jambo la tatu aliloliona ni approach safi kwa benchi la ufundi la Simba. Ni wazi walifanya tafiti ya kutosha kuijua Galaxy, licha ya kuwa na vimo vya kutisha, lakini Galaxy wana matatizo makubwa kwenye utimamu wa mwili. Kiufundi wakafaidika kivipi? Jambo la nne ni kwamba ligi ya Botswana imesimama kwa miezi 18 sasa. Licha ya kufanya mazoezi Afrika Kusini, match fitness ilikuwa tatizo kwa Galaxy. Simba wakawalazimisha mapema kugombea mipira ya juu kwenye boksi lao, wakapata nafasi na kuzitumia kikatili. Jambo la tano ni Aishi Manula, what a performance, one of the best goalkeeper katika bara la Afrika hivi sasa. Ni mtulivu mguuni, hesabu nzuri kwenye kucheza krosi, akili yake ilitumika zaidi leo kuliko mikono yake. Jambo la sita ni kwamba Galaxy walijitahidi kucheza soka la pasi fupi, lakini wakapata changamoto ya spidi. Simba waliblock vyema njia za mipira na kuwafanya Galaxy wachezee mipira katika eneo lisilokuwa na madhara. Jambo la saba, sio bahati mbaya Henock Inonga kuwa beki bora wa ligi ya Kongo msimu uliopita. Ana maarifa makubwa kwenye kuhesabu mikimbio ya mshambuliaji anapovamia lango lake. Pasi yake ya kwanza kwa viungo inarahisisha build up ya shambulizi. Jambo la nane ni Morrison angekuwa serious kidogo, Simba wangeweza kupata bao kutoka mguuni mwake. Alijiweka kwenye maeneo sahihi, lakini alikosa maamuzi sahihi. Jambo la tisa ni kwamba Galaxy walikamia sana, pumzi ikawa kisoda. Matokeo yake wakacheza sana kwa mdomo na refa kuliko kupanga mipango yao. Jambo la 10 ni kwamba well done Bocco, well done Kanute, a modern box to box, mtulivu na anafika haraka kwenye kila tukio katikati ya kiwanja. NB, Simba ni ile ile, kilichopungua ni kelele tu. Hayo yalikuwa ni maneno 10. Hayo yalikuwa ni mambo 10 ambayo mchambuzi Ali Kamwe huwa anayatazama kwenye mechi ambazo huwa zinaendelea kuchezwa. Matokeo hayo yanakuwa na faida kubwa kwa Simba, kwani Jwaneng watakuwa na kibarua kizito cha kupindua matokeo wakati watakapokuja kwenye mchezo wa marudiano ambao utafanyika Oktoba 24 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba wanahitaji sare au ushindi wa aina yote ile kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, huku ikiwa na kumbukumbu ya kuishia hatua ya robo fainali msimu uliopita. Hongera Simba, hongera kwa kuliwakilisha taifa vyema kabisa kule Botswana. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia na kutuachia maoni yako hapo chini kwa kile ambacho Simba wameweza kukifanya hii leo.